Ya jua. Kitabu hiki cha Ufunuo Yohana sura yake ni ya 12 na shairi la 7 hadi 16 kinaonesha vita vya kwanza vilivyopiganwa mbinguni baada ya yule kerubi aitwaye Lusifa alipoasi sheria ya Mungu. Lusifa alikuwa kerubi. Kerubi ni malaika ambao wanazunguka kiti cha enzi cha Mungu. Alafu Lusifa alikuwa kerubi mwenye kufunika kiti cha enzi au mahali ambapo Mungu anakaa. Tunaweza kujiswali kwa nini kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kifunua ya kwamba Lusifa alifika kiwango ya kuasi sheria. Kuasi ni kupingana na sheria iliyowekwa. Yaani unakataa kutembea chini ya sheria iliyowekwa, wewe ni muasi. Hata kwa mabosi, mfanyakazi anapokataa kutembea chini ya sheria ya kazi, ule ni muasi. Hata katika unyumba, hata katika urafiki, unapotembea kinyume na sheria, wewe ni muasi. Kitabu cha Ezekieli sura yake ni ya 28 na shairi la 17 inaonyesha ya kwamba Shetani alitamani kujiinua yeye mwenyewe ili asujudiwe kama Mungu. Ezekieli nasema moyo wako ulitamani kujiinua kwa faida yako mwenyewe, na tazama mahali patakatifu pako umepafanya kuwa najisi au umepafanya kuwa pachafu. Shetani alipotamani kujiinua yeye mwenyewe, ndipo pakatokea vita kati yake na yule anayeitwa malaika Mikaeli. Malaika Mikaeli ni mkuu wa malaika wa ulinzi au walinda amani. Shetani hakuitwa kwanza shetani wakati alipokuwa mbinguni, alikuwa Lusifa. Lusifa utafsiri wake ni mwenye vyeo vinavyoangaa kama nyota ya alfajiri. Lusifa ni mwenye vyeo vinavyoangaa kama nyota ya alfajiri. Ina maana hakuwa na cheo kimoja, na ndio maana anaitwa Lusifa, mwenye vyeo. Ina maana kuanza kupanda ile ni pluriel. Mwenye vyeo vinavyoangaa kama nyota ya alfajiri. Wakati aliposhindwa vita, ndipo akatupwa duniani. Na unaposoma Mwanzo hadi Ufunuo, hakuna aliyeandaa vita kupigana na Mungu na akawa mshindi. Unapoandaa vita kupigana na Mungu, jua ya kwamba utapondwa mapema sana. Unapoandaa vita kupigana na kazi ya Mungu, jua utapondwa mapema sana. Unapoandaa vita kupigana na watumishi wa Mungu, jua utapondwa mapema. Na ndio maana Lusifa alipoandaa vita kupigana na sheria iliyowekwa, hakushinda vita, lakini alishindwa vita. Haleluya.
Amen.
Aliposhindwa vita ndipo akatupwa duniani, na alipotupwa duniani akapoteza cheo chake cha Lusifa, akaitwa Shetani Ibilisi. Hapa tunaingia sasa mambo ya dunia, mambo ambayo yanapitikana duniani. Nimemaliza sentence ya vita vilivyopiganwa mbinguni. Somo ya leo, chanzo cha vita tunavyovipitia. Chanzo, mwanzo au shina ya vita